Tuliongea na Dr. Mapana.
Mambi, tumeongea na Dr. Mapana, labda naye tumsikie.
Yeah, asante sana. Kwanza wale yote tunamshukuru Mungu, so juzi zilifanyika vizuri na yale malengo ya kupeleka tuzo kimataifa, nadhani waliohudhuria watakuwa waliliona hilo. Hamasa ilikuwa kubwa, performance za wasanii zilikuwa za ubora mkubwa, lakini pia vyombo vya utangazaji vya BET na MTV, ile production crew yao ilikuwepo. Naona mambo yalikwenda kimataifa. Lakini tuzo zimekwenda vizuri, malalamiko yamekuwa madogo ukilinganisha na mwaka jana, na hii inaonyesha namna gani tunaendelea kuboresha tuzo hizi kuhakikisha kabisa kwamba zinakuwa ni tuzo zenye ubora kubwa nchini Tanzania, East Africa, ndani ya Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ndio tunamshukuru Mungu. Lakini la pili sasa, kama watu wengi hawajui, tuzo tulizotoa juzi zilikuwa ni za mwaka 2023. Kwa hiyo zilikuwa ni 23, 24. Kwa hiyo nyimbo za wasanii wetu za mwaka 2024, maandalizi yake ya tuzo yameanza kwa sababu itafanyika mwakani mwezi wa 4. Kwa hiyo unaona watu wasije wakaona kwamba hizi tuzo kwa za mwaka huu. Tumefanya mwaka huu lakini tuzo ilikuwa za mwaka jana. Kwa hiyo maandalizi ya mwakani kwa ajili ya kutoa tuzo za 2024 tunaanza mara moja. Kwa hiyo hivi karibuni kamati tena ya kitaifa itatangazwa na itateuliwa na Mheshimiwa Waziri, kama itakuwa ni ile ile kufanya this time au kutakuwa ni kuongeza wajumbe au itakuwa ni kuuza. Kwa hiyo haya yote yatafahamika kuanzia wiki lijalo, lakini wasanii wasiwe na wasiwasi kwamba 2024 maandalizi kwa tuzo za 2024 ambazo zitafanyika mwakani April 2025 tunaanza mara moja. Basi waendelee kukaa mkao wa kula. Lakini kama jana juzi ilipokuwa kwenye tuzo, tuzo zilikuwa ni kila msanii aliyeshika tuzo ile alisema yes, hizi tuzo ni nzito, tuzo nzuri. Kwa hiyo hilo nalo ubora wake ulikuwa ni mkubwa katika hilo. Kwa hiyo sisi Baraza la Sanaa Taifa, Wizara ya Utamaduni na Michezo, tunafurahi kwamba mambo yalikwenda.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.